Mnamo mwaka 2018 serikali ya Tanzania iliandaa mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya watoto pamoja na wanawake. Lengo lilikuwa ni kupunguza ukatili kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2022. Hata hivyo, bado tunaendelea kushuhudia matukio kama hayo yakiendelea kutokea katika baadhi ya maeneo kote nchini Tanzania, ukiwamo mkoa wa Dodoma. Kulizungumzia hilo hii leo nipo na mkaguzi wa jeshi la polisi mkoani Dodoma nchini Tanzania, na ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto hapa mkoani Dodoma, Christina Kayombo. Labda tukianza moja kwa moja, maana halisi ya ukatili pamoja na sababu ambazo zinapelekea ni nini?
Ni vitendo vyote vinavyohusu uvunjifu wa sheria na ni kinyume na haki za binadamu ambavyo mtu anaweza akafanyiwa kwa sababu ya jinsia yake. Vitendo hivi vipo vya aina nne: ukatili wa kijinsia wa kingono, ukatili wa kimwili, wa kiuchumi na wa kisaikolojia.
Ni ukatili upi hasa mkubwa ambao tunaweza kushuhudia hapa mkoani Dodoma?
Ni matukio kama ya mashambulio, kipigo, kujeruhi, kutelekeza familia, kushindwa kutunza familia, kuwapa mimba wanafunzi, lakini matukio ya mauaji pia yanaripotiwa na mengine kadhalika.
Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia, kama sio kusikia pia, kwamba kuna kesi nyingi ambazo zinakwama punde tu zinapofika katika eneo la polisi ama katika vituo vya polisi. Kama ni kweli, sababu ni nini?
Moja, jamii haitoi ushirikiano, haitoi taarifa vizuri, aidha kwa kuweka uongo. Kwa mfano, Mary anasoma labda shule ya sekondari fulani, amepewa mimba na Juma, lakini akifika polisi asemi kama Juma ndiye aliyempa mimba. Anafika anaongea uongo kulingana na alivyofundishwa, atasema mimi mimba hii nimepewa na Joseph. Kwa hiyo tayari kwa uongo huo, hata kama mtaendelea na kesi mahakamani, ikifika sehemu mkapima DNA ya Juma, mtakosa kumuunganisha mtuhumiwa na kosa, kwa sababu itaonekana DNA sio sahihi, kwa sababu ulishadanganywa toka mwanzo. Lakini sababu nyingine zinazopelekea kutofikia mafanikio vizuri ni kwa sababu ya kuna neno wanaita kuyajenga. Kesi zinakuja, labda mtu amepigwa. Polisi tunashughulikia, tumempa PF3, tumepeleleza, tumehangaika, tumepeleka jarada kwa ofisi ya mashtaka taifa, hati ya mashtaka imeandaliwa waende mahakamani. Lakini kumbe yule mlalamikaji au manusura anaenda kukaa na mtuhumiwa, wanaongea namna gani ya kuyamaliza. Na hayo yanatokea pia hata kesi za kuwapa mimba wanafunzi. Kwa hiyo wanalipana, wanajua wao wanavyofidiana. Kwa mwisho wa siku kesi haziwezi kufika hatima nzuri mahakamani, hatuwezi kumtia mtuhumiwa hatiani kwa sababu tayari wale mashahidi wameshabuni mbinu za kukwepa aidha kutofika mahakamani kutoa ushahidi au kuona namna yote ambao wao wanaona wanaweza kubuni mbinu mbalimbali za kukwepa kumtia mtuhumiwa hatiani. Kwa hiyo hivyo vitu vinapelekea kushindwa au kukwama kwa kesi.
Wengi wanaojitokeza kupima DNA ni mchanganuo ukoje, wanawake ama wanaume?
Nimezungumzia kupima DNA kwenye kesi ya kumpa mimba mwanafunzi ambao ni kubaka pia kama yuko chini ya miaka 18. Tunapima DNA kwa amri ya mahakama pale mtoto anapokuwa amezaliwa ili kuthibitisha kwamba kweli fulani ndiye aliyempa mimba huyu mwanafunzi. Lakini zipo kesi za baadhi ya watu wanaokuja kwa ajili ya migogoro ya watoto. Ndio hao wanaokuja kwa ajili ya vipimo vya DNA ambao kuna utaratibu ambao upo ambao unaweza kufikisha hatua ya hawa watu wanaokuwa na mgogoro dhidi ya mtoto kuweza kupima DNA.
Sasa Christina, hebu tufahamu viashiria vya ukatili.
Utamwona mtu huyu amebadili muondoko. Ukimwangalia akitembea, hata kama ni mtoto anatembea labda amepanua miguu au anatembea anachechemea, ni ishara au ni dalili ya kwamba yaweza kuwa mtoto huyu amefanywa ukatili au mama huyu amefanywa ukatili au kijana huyu amefanywa ukatili. Lakini kiashiria kingine ni kumuona mtu huyu akiwa katika hali ya unyonge, anakosa furaha, anakosa amani, au anajitenga, anapenda kukaa peke yake muda mwingi. Au wakati mwingine unamuona mtu ana kovu au ana uvimbe au ana majeraha ambayo Hayaeleweki, ni viashiria vya kwamba mtu huyu anaweza kuwa amefanyiwa vitendo vya ukatili, kwa sababu wengine wanafanyiwa ukatili wanashindwa kufika kutoa taarifa, au kwa sababu kama watoto, kwa sababu ya utoto wao wanashindwa watoeje taarifa, na wengine hata kama ni watu wazima wanashindwa kutoa taarifa kwa sababu labda ya woga au kunusuru ndoa zao.
Nafasi ya dawati la jinsia ni ipi katika jamii?
Ni kushughulikia makosa ya ukatili kwa ufanisi, kwa usiri, kwa kuhakikisha kwamba upelelezi unakaa vizuri, vielelezo vya kesi vinakusanywa kwa uhakika ili kusudi kuweza kumtia hatiani mtuhumiwa. Na dawati la jinsia linafanya kazi kwa usiri kwa sababu vitendo vingi vya ukatili vinahitaji kulinda utu wa huyu manusura.
Naam, wakati tunakaribia kufika ukomo, hebu zungumza na jamii.
Napenda kuiambia jamii kuwa hususan wanawake, sisi pia tutimize wajibu wetu. Tusije tukatekwa na neno kupambana na ukatili, haki za kijinsia, usawa wa kijinsia, tukasahau kutimiza wajibu wetu. Na hivyo tukasababisha kufanyiwa ukatili mwingine zaidi. Mume kwenye nyumba atabaki kuwa kichwa. Mume atabaki kuwa baba. Nafasi ya mume itabaki pale pale.
Kabisa.
Mwanamke atimize wajibu wake kama mwanamke. Kwa mfano, mmekoseana kidogo, mwanamke wewe mwenyewe unaanza kusema nipige, nipige, nitakupeleka polisi, nipige nakwambia.
Unapiga kweli, sio?
Sasa mume anaweza kapiga kweli, kwa sababu kama maandiko yanasema wanawake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wapo wasioliamini neno wavutwe na mwenendo wa maisha yako.
Naam.
Kujipamba kwenu kusio kwa mavazi ya nje na kujivika dhahabu, bali moyo wa upole na utulivu. Ukimtii mume wako unakuwa umesaidia kupunguza vitendo vya ukatili, kwa sababu mume huyu pia hatakupiga kirahisi. Tusiwaruhusu watoto kuchezea simu zetu ovyo, kwa sababu kule wanaangalia vitu ambavyo havistahili kama picha za ngono au video za ngono. Lakini pia kwenye tunapowaruhusu kuangalia TV, tusiwaruhusu kuangalia channel ambazo wanataka wao. Kwa mfano nyimbo imetumia lugha ya picha, nashindwa kidogo kusema, lakini unakuta kuna maneno kama tango, kitumbua, sukari, asali, bamia yametumika kama lugha ya picha. Lakini ukisikiliza ule wimbo unaona kabisa maana ipo na watoto wanaelewa.
Krista, umezungumzia kuhusu ukatili na umezungumzia kwamba wanaume sasa hivi tunafanyiwa sana ukatili ama wanafanyiwa sana ukatili. Kwani wanaume wanafanyiwa ukatili gani mkubwa sana?
Wapo wanaoripoti kupigwa, ambao wanapigwa. Hata mimi nina kovu mkononi ambalo lilisababishwa, hapana, lilisababishwa na nilipokuwa naamua ugomvi wa mwanaume anapigwa na mke wake.
Umepigwa nawe? Ah, okay.
Anapigwa kiasi kwamba anashindwa kujitetea, ikabidi niende nisaidie. Wakati nasaidia kuamua, basi nikang'atwa mkono. Nafikiri alidhani anamng'ata mke wake, kumbe ananing'ata mimi. Nikaita kwa sauti, unaning'ata? Akaniachia.
Kwa hiyo mwanaume ndiye alikuwa anang'ata.
Mwanaume ndo alikuwa anapigwa na akaning'ata mimi nikiwa naamua ugomvi. Wanaume wananyimwa unyumba. Yaani mwanamke akishaona mume wake amemkwaza labda au amemkosea kidogo, anachofanya anaona njia pekee ya kumkomesha huyu mwanaume ni kumnyima unyumba. Amesahau kwamba ameolewa na huo ni wajibu wa kindoa. Hutakiwi kufanya hivyo. Ukimnyima unyumba mume wako, maana umemfanyia ukatili. Lakini wanawanyima unyumba, labda kwa mfano amesikia mume wake anatembea na fulani, na tunasema hakuna ushahidi wa kusikia, lakini mwanamke huyu amesikia tu kwamba mume wako anatembea na fulani, basi mwanaume huyu akirudi nyumbani, mwanamke amelala na jinsi au na dera, amegeukia ukutani.
Eh bana.
Na ukatili huu ni mbaya kwa sababu madhara yake, kama wana mgogoro hawawezi kuusuluhisha, hawataongea, mgogoro utaendelea. Mwisho wa siku hasira zinaenda mpaka kwa watoto. Mwisho wa siku baba huyu atatafuta mchepuko. Akitafuta mchepuko utakuja ukatili wa kiuchumi. Mama utakuta mali za ndani zinatoka zinaenda kwa mchepuko, kwa sababu ya jambo ambalo mwanamke anahisi ni dogo sana la kumnyima unyumba mume wake. Kupekuliwa mifukoni. Kwa mfano anajua mume wake amefika amelewa, basi mwanamke ananyata kwenye mifuko ya suruali ya mume wake, akikuta ka 10,000 ka 5,000 anaficha, kwa sababu anajua mume amelewa hatokumbuka. Labda ameshamjua mume wake anakuwa hakumbuki akilewa, anamwibia pesa. Ni ukatili. Mume akija asubuhi anatafuta hela, anamwambia labda ulipoteza huko, kumbe kaziiba.
Kuna wengine pia ambao mara nyingine wanatupokonya simu kwa maana ya kusoma text zetu. Kisheria ikoje?
Na huo pia ni ukatili, kwa sababu huruhusiwi kuingilia kifaa cha mawasiliano. Simu ya mume wako ni simu yake, yani simu ya Juma, Juma na Asha ni mke na mume, si ndio? Lakini simu ya Juma ni ya Juma na simu ya Asha ni ya Asha. Kuwa mwili mmoja sio simu moja.
Kila mtu ana simu yake, kila mtu ana simu yake. Na ukichukua simu ya mume ukaanza kuipekua, manake umeingilia kifaa cha mawasiliano cha mtu. Sheria ya makosa ya kimtandao ya 2015 inakataa. Ni kosa la jinai, ni kosa kwenye makosa ya kimtandao. Hutakiwi kufanya hivyo. Na mume mwingine akiamua kusimama akikushtaki unafungwa au utalipa faini au namna sheria ambavyo imefafanua adhabu ya hilo kosa, lakini ni kosa la jinai.
Nakushukuru sana Christina Kayombo.
Asante sana ndugu mtangazaji, nakushukuru pia.
Mtazamaji wa Daima News, ninakushukuru sana kipekee kwa namna ambavyo umeungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambavyo hivi sasa ndio tunaelekea kukamilisha kabisa. Lakini ni kukumbushe tu kwamba tulikuwa na Christa Kayombo, yeye ni mkaguzi wa jeshi la polisi, lakini pia ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoani Dodoma. Mimi ni Ronald Sonyo na ndiye ambaye nilikuwa mwongozaji wa kipindi hiki kwa dakika zote hizo. Hadi wakati mwingine, kwaheri.